Nisoma sehemu fulani katika maandiko, nikakuta habari fulani ya wanawake wawili waliozaa watoto wao. Walipolala usiku, mwanamke mmoja akamlalia mtoto wake akafa. Lakini baadaye alipomwona kwamba amemlalia mtoto wake akafa, na walikuwa ni wanawake wawili, wote walizaa kwa pamoja, akaenda kuchukua mtoto wa mwenzake, akadai ya kwamba yule ambaye yuko hai ndo mtoto wake. Hiyo kesi ikaanza hapo mpaka pale mwenzake alipolamuka kuja kuangalia, mtoto amekufa. Alipoangalia kule akasema kwamba huyu ndo mtoto wangu. Mama, ilienda kesi, ilikuwa kesi kubwa hadi ikaenda mpaka kwa mfalme. Mfalme Sulemani alipoangalia ile kesi, aliamua kwa hekima sana. Alisema hivi, kwa sababu iko hivyo, kila mtu anadai ya kwamba ni mtoto wake, basi tumuue huyu mtoto ili nyote mkose. Yule mwenye mtoto, yule ambaye alimlalia mtoto wake akasema kwamba ndiyo inatakiwa tufanye nini? Huyo mtoto auawe ili sote tukose. Hilo ni jibu ambalo sio la mama mzazi wa yule mtoto. Lakini alipoulizwa mzazi wa yule mtoto, yule mama akasema hivi, basi umuache mtoto huyo ili niwe namuona akiwa naishi, nikijua kwamba huyo ni mtoto wangu. Hata kama atakuwa anaishi kwake, lakini nitakuwa najua kwamba mtoto wangu yule pale, nitakuwa namuona. Hiyo ndo furaha yangu. Teme au neno ambalo niko nalo ni roho ya uchungu. Bila roho wa Mungu ni lazima roho ya uchungu itaingia. Roho ya uchungu inawafanya watu wengi sana kuleta maamuzi, aza kuamua maamuzi ambayo ni mabaya sana, kuamua maamuzi ambayo hawakutegemea au kutarajia kuyaamua hayo maamuzi. Hii jioni tumepokea habari ya kwamba kuna kijana mwingine ambaye amekufa huko Illinois. Kufuatilia vizuri ni kwamba alijinyonga. Sijui sababu ya yeye kujinyonga ni leo hii. Inawezekana ni mbaya au ni nzuri sababu ya yeye kujinyonga, lakini ninachotaka kukiongelea ni roho ya uchungu. Ni kwamba kaka zangu, dada zangu, kwa yeyote ambaye atakayenisikiliza, tunatakiwa tukae karibu na Mungu. Tukijiweka karibu na Mungu, kuna mambo mengine ambayo tungeyaamua, lakini kwa sababu tuko karibu ya Mungu hatuwezi tukayaamua. Maandiko yanatuambia kwamba Roho Mtakatifu anatusaidia. Kwetu sisi ni msaidizi. Watu tunapitia mambo mengi katika maisha. Watu tunapitia stress nyingi katika maisha. Vijana wanapitia mambo mengi katika maisha. Lakini sasa kupitia mambo yote unayoyapitia katika maisha yako, kufuatana na hayo mambo yote hayo, kila mtu ana uwezo wa kujiua, kila mtu ana uwezo wa kufanya chochote. Lakini sasa kazi ya Roho wa Mungu ndani yako ni kukuambia hicho unachokifanya kitakuwa ni kibaya, hicho unachokiamua kitakuwa ni kizuri. Ndiyo unapitia magumu, lakini ukitaka kuamua haya mambo, ukiwa na Roho wa Mungu ndani yako, atakwambia kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Roho wa chungu anakuja pale mambo yanapokuwa mabaya katika maisha yako, mambo yanapokuwa magumu katika maisha yako, ni lazima roho wa uchungu ataingia. Na roho wa uchungu akishakuingilia, ndo pale mtu anaamua maamuzi, wengine wanawaua watu wengine. Utakuta mtu anamuua mwenzake, roho wa uchungu ashaingia. Ndo kwa maana inabidi sana, kuna faida kubwa sana kujiweka karibu ya Mungu. Kwa sababu ya nini? Kuna hayo maamuzi ungeyachukua bila roho wa Mungu. Kaka yetu alokufa hatujui kilichosababisha yeye kufa ni nini, lakini siamini kama haya mambo yangetokea kama kuna huyu roho wa Mungu. Guys.